Karibu sana kwenye mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali ambazo zinaendelea kukufikia popote pale ambako upo, na wewe ni moja kati ya watu wanaostahili kuweza kuzifahamu kutoka maeneo tofauti tofauti. Kubwa zaidi katika anga la kimichezo hapa nyumbani nchini Tanzania ni taarifa ambazo zimeendelea kuchukua nafasi na ni vyema kuweza kukujuza kupitia hapa Dream Online TV, na hakuna pengine ambako unaweza kupata uhondo huu, lakini kubwa zaidi la kufanya, hakikisha kwamba umesubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari ni kuambie shukrani sana. Mimi naitwa Kevin Novat Maestro, jezi namba 24 mgongoni. Naweza tukatofautiana kidogo tu na jezi kadhaa ama kadhaa zilizopita hapa. Siwezi kuvaa jezi nyingine. 24 ni jezi bora zaidi kwangu, ama iwapo jezi 31 mgongoni. Karibu nikujuze. Je, Simba inahitaji afisa habari kama Haji Sunday Manara? Huu si mwandiko wangu, ni mwandiko wa J.R. Farhan Kihamu Jr. Karibu. Wale waliosoma language ama lugha advanced level na wale linguistic chuo kikuu mtakubaliana nami kuhusu competence versus performance, ilieleza mtaalamu Noam Chomsky. Ukienda mbali zaidi kwa kutumia contextual meaning utagundua kuwa Noam Chomsky ama Chomsky ni kama anatuambia kuna uhusiano mdogo sana kati ya kujua vitu na kuwasilisha vitu. Haji Manara anaweza asiwe msomi mkubwa sana wa level ya PhD au Masters, ila ana kitu cha kipekee kwenye uwasilishaji, ni talanta Mungu anawapa watu. Ndiyo maana Noam Chomsky alisema competence precedes the performance. Lakini kwenye development psychology napo kuna maswali. Je, uwasilishaji ni kipimo cha mtu kujua? Je, kufeli kuwasilisha ni kipimo cha mtu kutokujua? Yamebaki kuwa maswali. Nimeanza kwanza kumpa Haji sifa zake, mnyonge mnyongeni, ila ile haki yake hata kama ni nyepesi kama punje ya harage ama haradani, basi tumpe, anastahili sifa hizo kwenye performance, mtu sana. Swali kubwa niliulizwa na mjomba wangu kutoka nyumbani Morogoro, je, Simba wanahitaji mtu kama Haji tena? Awali ya yote na mnukuu kaka yangu Shafiri Dauda aliwahi kusema itafika muda Manara hatohitajika ndani ya Simba, sio chuki bali mfumo, alisema kaka mnamo Mei 13, 2021. Nami nianze hapa kujenga msingi wa hoja zangu. Kwanza nijibu kuwa hapana, Simba hawahitaji tena Haji mwingine ndani yake. Awali historia ya wasemaji spokesman ilianza mwaka 1929 White House jijini Washington nchini Marekani, chini ya Rais Herbert Hoover. Ndiye yeye alituletea dunia ya mtu kwa ajili ya kuisemea taasisi, lakini hii ikaja mpaka kwenye mpira wetu wa miguu. Sasa kuna kitu kinaitwa transformation and versus development. Wataalamu wa mpira walisema hayo tofauti tofauti. Nikasema kitu kuhusu transformation and development, mabadiliko dhidi ya maendeleo. Ni lazima kwanza tujue nini maana maendeleo. Kwa mujibu wa vitabu vya historia vinasema it is gradual change from lower to higher and each stage is better than the processing ama proceeding one. Kifupi ni mabadiliko ya kihatua, kila hatua ni bora kuliko iliyopita. Ipi hadhi ya Simba kitaasisi? Tayari wapo mbali, tayari wamefanya mabadiliko na wanaendelea kupiga hatua, lakini kila hatua itakuwa bora kuliko iliyopita. Baadhi ya vitu vitaachwa na baadhi kuongezwa. Niliwahi kujihoji ni yupi afisa mawasiliano wa Manchester United, nikapata majibu kuwa anaitwa Charles Brooks. Walimtoa kutoka kampuni ya Nike, lakini wapo wakina Karen Shortbolt wengine na wengine wengi kwenye kitengo. Lakini kwa nini hasikiki? Ni kwa kuwa wanaishi kwenye misingi yao wakitekeleza majukumu yao yote kwa 100%. Kwani nimesema wanatimiza kwa 100%. Naomba ufahamu kuwa media officers, director of communication, kazi yake sio kuongea tu, pengine kufahamu, kuongea kwa niaba ya taasisi ni sehemu yake ndogo sana. Hii ni kazi ya CEO, mwenyekiti au rais wa club.
West Ham United mnamo 2019 walitangaza nafasi ya kazi ya afisa habari kwenye majukumu, wakataja baadhi, wakasema kazi yake ni kuandaa press kwa ajili ya makocha na wachezaji, kuandaa na kuandika story kutumia kwenye digital platforms, kusimamia wachezaji kwenda kwenye interviews, matangazo ya wadhamini, kufanya kazi kwa ukaribu na media, kudumisha mahusiano, sio kugombana, na kuwasilisha taarifa kwa club kwa maandishi, kwa maana ya press release. Hapa tumegundua wana kazi nyingi sana, lakini wanasisitiza zaidi kutumia maandishi kwa maana ya formal way kuliko maneno, maana kuna kupunguza na kuongeza kitu tofauti na bodi au viongozi watakachotuma. Huo ndo mfumo wa media officers duniani huko kwenye club zao waliopo. Simba ni vyema wakatafuta mfumo huo ama kufuata mfumo huo kuliko kutafuta mtu ambaye atakuwa mbadala wa Haji Sunday Manara katika uelekeo ule ule. Inaweza ikawa tofauti ama isiwezekane kabisa. Lakini kwa imani yangu kubwa katika elimu na kile ambacho nimeweza kukipitia kupitia andiko la Farhan Kiham, moja kati ya waandishi bora kabisa wa makala na haya maandiko kutoka pale Clouds, ameweza kuandika na kutuelewesha namna na jinsi ambavyo Simba wanaweza wakamsahau na kusahau ulimwengu, lakini pia nyakati za Haji Manara. Sio kusahau yale aliyoyatenda, hapana, bali kutokufuatilia na kutaka kupata mtu wa aina yake ambaye inaweza kuwa ngumu kwa sababu ya namna na jinsi ambavyo karama ambayo Mwenyezi Mungu amejalia kwake, na mwisho wa siku kupata kitu ambacho kinaweza kuwa bora zaidi kwa nyakati zijazo, na ikatengeneza uimara huko tunakoelekea na mfumo bora kwa hata afisa habari mwingine yeyote atakayepata nafasi ya kuhudumu katika klabu hiyo ya miamba wa soka hapa nyumbani, mabingwa watetezi Simba Sports Club. Itakumbukwa kwamba Simba wamerejea kutoka nchini Morocco kwa maandalizi ya msimu 21-22, huku pia wakikaa kwa muda kadhaa, karibuni wiki tatu, na hivyo watakuja kuendelea kama ambavyo wenyewe wamesema kwamba wataendelea na maandalizi hayo hapa nyumbani nchini Tanzania, na ni wapi hilo litaelezwa wazi siku si nyingi, ama litawekwa hadharani kupitia vyombo vya habari ambavyo navyo pia vitaelezwa ni wapi ambako Simba ataenda kuweka kambi, ambako wanasubiri wachezaji wenzao ambao kwenye timu za taifa waweze kuungana kwa pamoja, huku Simba Day nayo pia ikiendelea kuchukua nafasi, ikiendelea kupamba moto, ikitarajiwa kufanyika Septemba 19, ambako mara baada ya hapo itasalia wiki pungufu siku moja kuelekea kwenye siku ya ufunguzi wa Ligi Kuu Tanzania Bara maarufu kama Ngao ya Jamii hapa nyumbani nchini Tanzania, ambako Simba na Yanga watakutana katika ufunguzi wa Ligi Kuu Tanzania Bara, bingwa wa kombe la FA, bingwa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya mshindi wa nafasi ya pili kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia mshindi ama bingwa namba 2 kwenye kombe la FA. Mimi naitwa Kevin. Asante sana Farhan Kiham kwa andiko lako hili kuhusu Haji Sunday Manara. Kweli Simba hahitaji tena mtu kama Haji Manara, inahitaji weledi, taarifa kwa maandishi na usemaji.